Ndugu wananchi wenzangu wa wilaya ya Mbulu, ndugu watumishi na viongozi wenzangu kutoka katika halmashauri zetu zote mbili, kata 35 pamoja na tarafa zetu tano zinazounda wilaya ya Mbulu. Kama ilivyo ada kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya imekuwa na utaratibu wa kuwasiliana na wananchi moja kwa moja kwa ajili ya kupashana habari, kukumbushana, kuelimishana na kuhamasishana juu ya shughuli za maendeleo, lakini pia kutoa ufafanuzi juu ya mambo ambayo yanagusa wilaya yetu. Kwa siku ya leo nimeona ni vyema na ni busara tupate nafasi ya kuzungumza na kupeana taarifa juu ya hali ya mwenendo wa hali ya hewa ndani ya wilaya yetu na hatua ambazo tunatakiwa kuchukua ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama sisi pamoja na raia, lakini sisi pamoja na mali tulizo nazo na pamoja na shughuli zinazoendelea. Nichukue fursa hii kuwaeleza kwamba wilaya ya Mbulu kama zilivyo wilaya zingine imeendelea kukabiliwa na mvua nyingi, na nyinyi pamoja na mimi ni mashuhuda kwamba hali ya mvua inaendelea kuongezeka. Nasikitika kuwataarifu kwamba tangu mvua hizi zimeanza kwa wilaya yetu tumepata changamoto ya vifo vitano. Mara ya kwanza tulipata changamoto kwenye mgodi wetu wa kule Sawa ambako maji yaliingia katika mgodi na watu wawili walifariki na watu watatu tukaweza kuwaokoa. Lakini kwa kusikitika pia nitoe taarifa kwamba jana tumepata misiba mingine mitatu. Watu watatu wamefariki maji na mmoja amefariki kutokea kule Yaeda chini amesombwa na maji, mwingine amefariki katika eneo la Sanu amesombwa na maji, na mwingine amesombwa katika mto Hudaya. Alikuwa ni mkazi wa Masieda ambaye alisombwa na maiti yake tumekwenda kuipata kule Endahagchan. Hii ni ishara kwamba mvua hizi zinazoendelea zinayo madhara ya moja kwa moja kwa mali na binadamu. Kama ambavyo nimekuwa nikiwaarifu tangu mwanzo na kabla ya mvua hizi kuanza kwamba mvua hizi ndugu zangu ni nyingi na zina madhara makubwa. Kitu pekee kinachoweza kutusaidia ni kuzingatia maelekezo ya serikali, lakini kila mmoja kujiongeza kwa mazingira yake. Sio tusubiri maafa yatufikie ndio tuanze kukimbizana. Naomba niwakumbushe wananchi wote wanaokaa kwenye milima, hasa maeneo ya mlima Guang ambako nimekuwa nikielekeza zaidi ya mara moja, ondokeni kwenye hayo maeneo. Madhara ni makubwa na yatatufikia wakati wowote endapo tutachukua tahadhari. Lakini jambo la pili ni wale ambao wanakaa mabondeni, ambao sisi wote tumeshuhudia kwamba maji yamekuwa yakituama kwa wingi sana katika maeneo ya mabondeni. Lakini jambo la tatu ni wale ambao wanakaa kwenye njia za maji. Na kwenye njia za maji kwa mfano mzuri ni eneo la Riverside hapa mjini ambako kuna watu wanafanya biashara na kuna watu wanakaa, mvua zikinakuja wanakimbia, zikiondoka wanarudisha biashara. Nataka niwakumbusheni, maji ni sawa na tembo, hayapotei njia yake. Kama ambavyo yalipita eneo hilo miaka 10 nyuma, leo yatakapokuja yatapita pale pale. Kwa hiyo niwaombe wananchi wanaokaa mabondeni, niwaombe wananchi wanaokaa kwenye maeneo ya milima mikali, niwaombe wananchi ambao wanakaa kwenye njia za maji zinazojulikana kujiondoa kwenye maeneo hayo. Lakini pia yanapotokea maafa, kupitia kamati zetu za maafa za kata na zile za vijiji ambazo tayari tumeshaziunda, tupeane taarifa kwa wakati ili tuweze kuchukua hatua za haraka kusaidia, kuokoa na kuwalinda wale ambao tayari maafa yamefika kwenye maeneo yao. Lakini pia hiyo kama haitoshi, nataka nisisitize kwamba katika kipindi chote hiki cha mvua zinazoendelea, ni ukweli usiofichika kwamba tutaendelea kuathirika hasa kwenye eneo la miundombinu. Nyinyi wote mnafahamu kwamba ziko barabara zetu zinazotuunganisha na baadhi ya kata zimeharibika, yako madaraja yanayotuunganisha na baadhi ya tarafa yameharibika, lakini nataka niwatoeni mashaka kwamba kupitia TANROADS na TARURA tutaendelea kuchukua hatua za haraka kwenye maeneo ambayo yanaathiri mawasiliano baina ya eneo moja na eneo lingine. Naomba niwasisitize watendaji wetu wa vijiji na watendaji wa kata kuhakikisha wanatoa taarifa kwa haraka pale ambapo wanaona kuna madhara ya mvua ambayo yameathiri miundombinu ambayo pasina shaka itaathiri mawasiliano ya wananchi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ninafahamu yako baadhi ya madaraja ambayo tayari yalikuwa yameshaanza kuleta shida, tumechukua hatua. Ziko barabara ambazo zilikuwa zimeweza kuleta shida, tumechukua hatua, na tutaendelea kufanya hivyo mara kwa mara mpaka pale Mungu atakapotusaidia kuepukana na mvua hizi ambazo kwa kiwango fulani sasa madhara yake yanaanza kuonekana. Ndugu viongozi, ndugu wananchi na ndugu watumishi, nafahamu yako maeneo ambayo tuliyategemea kwa ajili ya kilimo, lakini sasa maji yamefanya maeneo hayo kuwa ni maeneo ya njia, lakini maji yamefanya eneo hilo kuwa ni maeneo ya kutuama na kuwa mabwawa. Hivyo iko changamoto ya chakula kwa wale ambao waliyategemea maeneo hayo kwa ajili ya kulima. Nataka niwasisitize, ni muhimu sana wale ambao tuna akiba ya chakula tuweke akiba ya kutosha ya chakula, ili mvua hizi zitakapoathiri kilimo kwa mwaka huu, basi mwaka unaofuata baada ya mvua tusije tukaingia kwenye janga la njaa. Niwaombe sana viongozi wenzangu wa vijiji na vitongoji, waheshimiwa madiwani na maafisa watendaji, kuhakikisha ujumbe huu ambao ninawaelekeza nyinyi viongozi tunashirikiana kuusimamia kwa kuwajengea uelewa wa kutosha wananchi wenzetu, ili janga hili lisiwe ni janga la kudumu, bali liwe ni janga la mapito. Pamoja na jitihada na tahadhari hizi ninazozisema, naendelea kuwaomba pia wananchi wenzangu, tunapobaini kwamba kuna mwenzetu amekutwa na changamoto, hiyo changamoto isibaki kuwa ni changamoto yake peke yake. Badala yake sisi majirani, sisi marafiki, sisi ndugu na sisi wananchi kwa pamoja tuunganishe nguvu katika kumsaidia mwenzetu ambaye amekumbwa na janga hili la mvua ambalo limeathiri nyumba ama limeathiri shamba ama limeathiri shughuli zake ambazo alikuzifanya kwenye eneo ambalo sasa hawezi kufanya tena. Mvua hizi ni zetu sote.
Baraka yake na changamoto zake ni lazima tuunganishe kuzipokea na kuzisimamia, ili mwisho wa siku kwa pamoja tuseme tulivuka pamoja bila kumwacha yoyote nyuma baada ya changamoto hii ya mvua. Niwaeleze bayana kwamba serikali yetu imejipanga vyema kabisa kushughulika na majanga yote ambayo yatatokana na mvua, lakini kujipanga huku ni pamoja na kuendelea kusisitiza tahadhari katika maeneo ambayo tunajua wazi kabisa mvua itatukuta na italeta madhara. Lakini pia kujipanga kwetu ni pamoja na kuhakikisha wale wanaopata madhara, jitihada za haraka zinafanyika kuwasaidia ili kuepukana na ukubwa wa madhara ambao wanakuwa wameyapata. Niwaombe sana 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 wananchi wenzangu, maeneo ya njia za maji tuondoke, maeneo ya mabonde tuondoke, maeneo yenye milima yenye slope kali kama Guang tuondoke. Na wale wafugaji wenzangu ambao mmeamua sasa kufuga ng'ombe mnazipitisha juu ya vilima kama mlima Magala, nyinyi wote mnafahamu njia ya Magala ndiyo njia tunayoitegemea kwa sasa ambayo haijaathirika sana na mvua. Kitendo cha baadhi yetu kuanza kupitisha ng'ombe juu ya mlima Magala, jambo ambalo limeanza kupelekea baadhi ya madongo kudondoka katika njia ya Magala, ni ishara kwamba yatatukuta mambo mazito ambayo yatafunga mawasiliano yetu na maeneo mengine. Niwaombe viongozi wa vijiji, msicheze na mtu mmoja ambaye faida yake itaathiri mamia na maelfu ya wananchi wa wilaya nzima ya Mbulu. Wafugaji wanaofuga kwenye vilima juu wachukuliwe hatua na taarifa zitolewe. Wakulima ambao wanakwenda kulima kwenye milima juu, taarifa zitolewe haraka sana, ili mwisho wa siku tuunganishe nguvu kuwaelimisha na kuhakikisha tunadhibiti, ili faida ya mtu mmoja isije ikawa ni mahangaiko ya watu wengi. Niwaombe viongozi na wananchi wenzangu, haya tunayowaelimisheni, tunayowakumbusheni na tunayowasisitizeni ni kwa faida yetu sote. Madhara tayari yameingia, nimewapa mfano mdogo. Tumepoteza watu watano tangu mvua hizi zimeanza. Tumepoteza watu mgodini na tumepoteza watu pale. Mwananchi mmoja wa Uhuru ameondoka, mwananchi mmoja wa Masieda ameondoka na mwananchi mmoja wa Hakchan kule ameondoka. Hizi mvua ni endelevu. Kwa hiyo niwaombe sana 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 kina baba, kina mama na vijana, tuhakikishe tunachukua hatua na tahadhari katika maeneo yote ambayo serikali imekuwa ikisisitiza watu kuondoka, na hasa eneo la Riverside ambako watu mmelichagua kufanya biashara na eneo hilo mmeshapewa ilani zaidi ya mara moja. Nataka niwasihi sana, ondosheni biashara kwenye maeneo hayo. Tusisubiri kuja kuchonga mitumbwi ya kuokoa watu. Nyinyi wote ni mashuhuda ya mkondo wa maji mkubwa unaopita, na nyinyi wote ni mashuhuda wa hasara mnayoipata kila mvua inaponyesha. Kwa hiyo niwasihi sana kina baba, kina mama na wananchi wenzangu, wasiwasi ndio akili, tujiongeze.